Habari za wakati huu, karibu sana katika kipindi chetu cha Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe. Nusu fainali ya Kombe la Mataifa ya Afrika kwa vijana chini ya miaka 17 inapigwa kesho Uwanja wa Taifa Dar es Salaam, ambapo mechi ya kwanza itaanza saa 10 jioni kwa Nigeria kucheza na Guinea. Kuelekea katika mchezo huo, makocha timu zote mbili wamezungumza, huku kila mmoja akijigamba kufika fainali ya AFCON kwa vijana.
We have two targets coming down to Tanzania. The first one is to qualify for the World Cup. And that one
Tulikuwa na malengo mawili ya kuja Tanzania. La kwanza ni kufuzu kombe la dunia na hilo limeshatimia. Sasa lengo la pili ni kushinda kombe. Tunashindaje? Ni kushinda mechi ya kesho na kwenda fainali. Tulitazama baadhi ya mechi za Guinea, tumewaona wanavyocheza na tunaenda kuwakabili. Tutahakikisha haturuhusu kufungwa goli na tutauchukua mchezo kwao.
We will take the game to them.
Moi, ça ne m'inquiète pas.
Unapocheza na Guinea, hata kama una ubora uwanjani, jibu la kocha ni kwamba sina wasiwasi kabisa. Kwa sisi, chochote kitakachotokea kwenye dakika 90 za mchezo ni sawa. Kwa hiyo hatuogopi na tutacheza ndani ya dakika 90 na sio nje ya uwanja. Sifikirii sana, tunajiamini, vijana wangu hawaogopi, tutacheza vizuri na kufika fainali.
Et nous sommes en demi-finale.
Nusu fainali ya pili itachezwa kuanzia saa 1:30 jioni katika uwanja huo huo wa Taifa. Cameroon hapa watakuwa na kibarua cha kukabiliana na Angola. Kama kawaida, makocha wa timu hizo wamezungumza kuelekea mtanange huo mkali.
Bon, déjà, je remercie tout le monde. Je pense que notre objectif
Ilikuwa ngumu, lakini lilikuwa lengo letu. Tuna furaha tumefuzu kombe la dunia. Tupo kombe la dunia, ila kesho itakuwa mechi ngumu. Tutakabiliana na timu nzuri yenye vipaji vya juu, yani Angola. Haikuwa rahisi, lakini tupo hapa kucheza mpira na kujaribu kushinda. Hilo ni lengo letu.
Je pense que c'est la chose la plus importante.
Tomorrow we have a challenge, big challenge, tough match to play.
Kesho tuna changamoto, changamoto kubwa, mechi ngumu kucheza. Lakini kwetu tunajisikia furaha na kufurahia mechi, kufurahia mpira wa miguu katika hatua ya nusu fainali ya mashindano ya CAF. Tuna vijana wenye vipaji kama mlivyoona. Tunajaribu kucheza tulivyozoea uwanjani. Mwisho wa siku tunatumaini tutafanikiwa kuingia fainali.
In the end, we hope for sure achieve the final.
Kwa hapa Tanzania, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe amesema licha ya Serengeti Boys kufanya vibaya katika mashindano haya ya AFCON kwa vijana, kama nchi yapo mambo mengi wamejifunza kwenye kukuza soka na mataifa ya nje yanaona Tanzania ina vipaji vikubwa vya soka. Undani wa hayo naye Jacob Ruvilo kutokea bungeni kule Dodoma.
Ni kweli kabisa tumepiga hatua kubwa pamoja na timu yetu ya vijana kukwama kusonga mbele katika fainali za AFCON jijini Dar. Hata hivyo tumejifunza mengi. Nimepata bahati kukutana na kina Alhaji Diouf, timu Eto'o na wengine ambao wapo Dar es Salaam kufuatilia vipaji vya Tanzania. Walisema Tanzania tayari ni kivutio cha mataifa mbalimbali, wataalamu mbalimbali kuja kuangalia vipaji vilivyopo hapa. Tatizo letu ni kwamba tuko juu. Sasa changamoto yetu ni kubakia hapo juu na kusonga mbele.
Wabunge muda mwingi kwenye michezo walikuwa wanaona kuna haja ya kuwa na akademi kuanzia huko chini ili kutengeneza timu nzuri. Katika hii bajeti iliyopita, hilo mmelitazama kwamba mnaweza sasa mkaanzisha kitu hicho?
Tumeliangalia hilo, lakini haitawezekana kabisa kwa serikali peke yake kuunda hizo academies. Ni muhimu tukashirikiana na sekta binafsi. Tumeamua Azam, wengine kama Baden Powell, Alliance Mwanza, kuna wengine hapa wapo Dodoma na wengine wako Arusha.
Alikuwa ni Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe, tukidodosa machache yaliyotokana na mjadala ndani ya bunge wakati wa kuhitimisha hoja zake katika makadirio ya bajeti ya mwaka 2019 2020, ambapo aliomba na imethibitishwa kwa maana ya kukubaliwa kupitishwa kwa thamani ya takriban bilioni 30 katika mwaka huu. Mimi ni Jacob Ruvilo, Dodoma.
Hayo.
Ya AFCON ya vijana. Tuangazie sasa ligi kuu soka ya Tanzania bara. Mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara Simba Sports Club wameichakaza mabao 2-0 Alliance FC katika mchezo wa TPL uliochezwa leo jioni uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Magoli ya Simba yamewekwa kimiani na kiungo fundi Mnyarwanda Haruna Niyonzima na mshambuliaji wa kimataifa wa Uganda Emmanuel Okwi. Simba inaendelea kusalia kwenye nafasi ya tatu kwa kufikisha alama 63 baada ya kucheza mechi 25 ikiwa nyuma ya Azam FC yenye alama 66 kwenye nafasi ya pili, huku Yanga ikiongoza kwa alama 74, lakini Yanga na Azam wao wenyewe wako mbele kwa michezo 7 dhidi ya mnyama Simba. Kwa upande wa Alliance, licha ya kupokea kibano hiko kutoka kwa Simba, mashabiki wa timu hiyo bado wana imani na matumaini makubwa kwamba timu yao itasalia kwenye ligi kuu. Mwanahabari wetu Innocent Alois kutoka Mwanza anakuja na maelezo ya kina.
Matokeo yakiwa ni bao 2-0, Simba akitoka kifua mbele kwa matokeo hayo. Nimepata kuongea na baadhi ya mashabiki wa soka katika jiji hili la Mwanza. Wao wamekuwa na maoni tofauti kuhusiana na matokeo haya.
Alliance pia wameonyesha mchezo mzuri, mchezo mzuri sana, lakini tuseme tu bahati na uzoefu. Mimi kimsingi bado na imani na Alliance, bado hatuwezi, tuko sehemu nzuri. Tuna timu nzuri na mechi zinazofuata tutafanya vizuri zaidi.
Lakini kwa mchezo huu inahamasisha kwamba sasa mkoa wetu tujipange vizuri na timu zozote zitakazokuja, mimi niko nashangilia timu ya nyumbani.
Watu walikuwa wameanza kuibeza Simba baada ya kufungwa kule Kagera, wakaibeza sana. Sasa leo tumeonyesha kwamba sisi ni wakubwa wao.
Lakini pia kocha wa timu ya Simba Sports Club pamoja na nahodha wa timu ya Alliance nao pia wamekuwa na maoni tofauti kuhusiana na matokeo haya.
So we made this rotation. We made a serious game with big pressure. We had the control of the game, and especially at the end of the second half where we made a lot of pass together. So I'm satisfied.
Lengo ni kupambana kuhakikisha tunabaki katika ligi kuu na imani tunaweza kutunda mazoezini, kufanya mazoezi na makosa yaliyotokea katika mchezo wa leo mwalimu aweze kufanya kazi na imani mchezo ujao tutashinda.
Kwa matokeo haya timu ya Alliance inazidi kukalia kutikavu katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya kusalia na alama zake zile zile 37. Kutoka hapa katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, mimi naitwa Innocent Alois.
Asante Innocent Alois. Namungo FC imepewa ushindi wa alama 3 na mabao 3 baada ya Friends Rangers kugomea mchezo wa ligi daraja la kwanza katika uwanja wa Majaliwa ulioko Ruangwa huko Lindi. Hadi mchezo huo unavunjwa na mwamuzi kutokana na timu ya Friends Rangers kutoka uwanjani, Namungo ilikuwa ikiongoza kwa mabao 2-0. Kwa maana hiyo, Namungo sasa inaongoza kundi A kwa zaidi ya alama 8 ikiwa na alama 43 ambazo haziwezi kufikiwa na timu yoyote ya kundi A, ambapo Mbeya Kwanza inafuata kwa alama 35 na timu zote zimesaliwa na michezo miwili. Hivyo Namungo imepanda kucheza ligi kuu soka ya Tanzania bara msimu wa 2019-2020. Ofisa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Boniface Wambura leo ametangaza maamuzi ya kuipa ushindi Namungo dhidi ya Friends Rangers.
Friends Rangers wamepoteza huo mchezo, na kwa mujibu wa kanuni ya 14 kanuni ndogo ya 35 timu ya Namungo imepewa ushindi wa pointi 3 na mabao 3. Lakini vile vile kamati iliangalia taarifa kuhusiana na mechi hiyo, kwa nini ilivurugika au kwa nini haikumalizika. Kamati ikajiridhisha kwamba kiongozi wa Friends Rangers Bwana Eli Mzozo ndiye aliyesababisha timu yake kutoka uwanjani. Na timu ilikuwa ina nia ya kuendelea na mechi pamoja na malalamiko mengine yoyote, na kwa utaratibu wa kanuni, kama una malalamiko unacheza mpira unawasilisha malalamiko yako. Kwa hiyo kamati imempeleka kwenye kamati ya nidhamu ya TFF Bwana Eli Mzozo kumlalamikia kwa kuwa chanzo au kuongoza kuvuruga huo mchezo.
Kufuatia mkoa wa Lindi kupata timu ya ligi kuu baada ya kupita miaka 15, wakazi wa mkoa wa Lindi na Mtwara wamezipongeza jitihada za wachezaji wa timu ya Namungo na kuasa viongozi kuanza maandalizi mapema tu ya mikiki mikiki ya TPL. John Kasembe amezungumza na baadhi ya mashabiki hao.
Kwa nyakati tofauti, wakazi na mashabiki wa soka wa mikoa ya Lindi na Mtwara wakizungumza na Azam Sports wameonyesha furaha yao ya kuongezeka kwa timu zinazoshiriki ligi kwa mikoa hiyo sasa kuwa ni Ndanda FC ya mkoa wa Mtwara na Namungo FC ya mkoa wa Lindi.
Kwanza nimefurahi kwa timu yetu ya Kusini kupanda daraja kama timu ya Namungo, kwa sababu mimi kwanza Ni mkazi pale Namungo, nimekaa muda mrefu sana. Kwa hiyo kupata timu kama ile mimi ni furaha. Kwa hiyo mimi wazo langu kwamba sisi wote wana kusini tushirikiane kwa pamoja kwa ajili ya kuipenda timu ya Namungo.
Tuwe wapinzani wa kweli katika ligi. So hizi timu zinavyokuja huku kwetu, kuna sisi wanachama na viongozi tunagawanyika. Wengine wanaenda Simba, wengine wanaenda Namungo. Itakuwa hakuna tulichofanya. Umeelewa? Kwa hiyo sisi inabidi tushirikiane, akija Simba atoki, akija Yanga atoki, mpaka tunachukua kombe.
Safi.
Eh.
Kama timu ya Ndanda ilikuja kufanya kitu kimoja, ilifanya makosa sana kuonekana kama timu iliyo wachezaji waliopandisha daraja wamepandisha, afu mwisho wa siku wametolewa wengi sana, wamenyongeka. Na Namungo nawaomba wasifikie hivyo.
Tumelipokea kwa nguvu zote na tupo pamoja, tunasapoti kwa kila namna. Matarajio labda kwetu sisi sasa wa huku kusini, tunataka tuwaone labda wacheze mechi za kimataifa.
Ikiwa imebakiwa na mechi mbili mkononi, timu ya Namungo FC imetangaza rasmi kuingia ligi kuu ambayo kwa mujibu wa uongozi wa timu hiyo kesho inatarajiwa kupokewa rasmi na wakazi wa wilaya ya Ruangwa ambapo ndipo chimbuko la timu hiyo. Nikiripoti michezo kutoka Mtwara, mimi ni John Kasembe wa Azam Sports.
Naye mchezaji wa zamani wa Kariakoo ya Lindi ambaye ni mzao wa mkoa huo, Jemedari Saidi Kazumari amesema ni jambo la faraja kwa mkoa wa Lindi kupata tena timu ya ligi kuu soka ya Tanzania bara baada ya kupita miaka 15.
Sisi kama watu wa Lindi tumechukulia jambo hili kwa furaha kubwa, kwa sababu kuna wakati iliwahi kutokea mkoa wa Mtwara na Lindi tukawa na timu za ligi kuu kwa wakati mmoja, lakini miaka imepita sasa hivi kwa wakazi wa mkoa wa Lindi kuwa na timu ya ligi kuu. Nafikiri mara ya kwanza kabisa timu kupanda daraja ilikuwa mwaka 1998. Mimi nikiwa sehemu ya timu, tunapandisha timu, tunakwenda mwaka 99 tunaanza kucheza ligi kuu kwa 99, 2000, 2001, 2002 timu ikashuka, ikaja kupanda tena 2003, 2004 nadhani ndio ilikuwa mara ya mwisho kucheza. Nakumbuka mimi nikiwa JKT niliwahi kucheza na Kariakoo. Ndio mara yangu ya kwanza kucheza against Kariakoo Dodoma, na tukawafunga magoli 2-0. Baadaye timu ikapotea. Sasa unaweza ukaona ni miaka karibia 15 imepita tangu timu ilikuwepo Lindi na iwe ipo. Na sisi ndio tulioweka alama ya mara ya kwanza kabisa kwamba kwa mkoa wa Lindi kuwa na timu ya ligi kuu. Kwa hiyo vijana sasa wameweka alama ya pili kwamba na wenyewe wameingia kwenye history, wametengeneza historia ya kwamba Lindi imerejea kwenye alama ya mpira wa Tanzania kwa kuwa na timu ya ligi kuu, kwa sababu Lindi ni sehemu ambayo imezaa vipaji vingi sana katika nchi hii. Vingi ukianza kuvitaja, kina Alphonse Mlima, Mwalimu Chuma, Chuma watu tunajua alikuwa kutoka Mtwara lakini asili yake Lindi, Jemedari Saidi. Mimi nimezaliwa Rutamba Lindi, kwa ile asili yangu Mtwara lakini nimesoma Lindi, kwa hiyo nimecheza Lindi, Ngawina, watu kadha wa kadha walikuwepo Lindi ambao asili yao Lindi. Na kuna kitu kimoja kikubwa ambacho wakati sisi tunacheza, naamini, nataka kuamini mpaka leo kipo na kinatakiwa kuendelezwa, ni kwamba umoja wa watu wa Lindi. That time tunacheza, mkuu wa mkoa alikuwa Mgumia, na ilikuwa ukifika pale do or die, lazima ufe.
Karibuni sana Namungo FC katika ligi kuu soka ya Tanzania bara. Jina langu ni Fatma Abdallah Chikawe. Karibu kwa mara nyingine tena katika kipindi chetu cha Mshike Mshike Viwanjani. Tuangazie mengineyo tulionayo. Bodi ya ligi kupitia kamati yake uendeshaji na usimamizi wa ligi maarufu kama kamati ya saa 72 imetoa adhabu kwa baadhi ya timu za ligi kuu ikiwemo Yanga kwa makosa mbalimbali, huku wachezaji kadhaa nyota kama vile Kelvin Yondani na Gray Morris wakifungiwa mechi tatu. Ofisa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Boniface Wambura ametangaza maamuzi hayo leo Dar es Salaam, ambapo kwa Yanga kwa mara ya nne imekutwa na kosa la kupita milango isiyoruhusiwa kwenye viwanja tofauti.
Matukio yalikuwa kwenye mechi moja tu, ilikuwa ni mechi kati ya Ndanda na Young Africans ambayo ilichezwa Mtwara tarehe 4. Katika mechi hiyo timu zote hazikuingia uwanjani kwa kutumia mlango rasmi kwa mujibu wa kanuni. Kwa hiyo kamati baada ya kupitia ripoti na kanuni imetoa adhabu kwa Young Africans. Young Africans wamepigwa tena faini ya shilingi milioni 3. Katika kufikia uamuzi huo kamati imezingatia kwamba hilo ni kosa la 4 Yanga wanalifanya msimu huu. Lakini vivyo kwenye mechi hiyo hiyo Ndanda nao waliingia uwanjani kwa kutumia mlango usio rasmi. Wao kamati imewatoza faini ya shilingi milioni 1.5.
Kwa mujibu wa kanuni ile ile ya 14 kanuni ndogo ya 49 inahusiana na taratibu za mchezo, kamati imezingatia kwa upande wa Ndanda, wao ni mara ya kwanza wanafanya kosa hilo, ndio maana unaona wao wametozwa faini ya shilingi milioni 1.5. Yanga vile vile wametozwa faini ya shilingi 500,000 sababu baada ya mechi kumalizika washabiki wake, baadhi ya washabiki wake waliwarushia chupa za maji waamuzi wakati wanarudi dressing room kwa madai ya kutoridhishwa na kiwango cha uchezeshaji. Mechi ya Tanzania Prisons walicheza na Mwadui. Huyu nafikiri ni nahodha wa Tanzania Prison Lauliani Mpalile. Yeye alimkanyaga kwa makusudi mchezaji wa Mwadui na akatolewa nje kwa red card. Lakini nyingine ilikuwa ni mechi ya Mbeya City na Azam, mchezaji wa Azam Paul Peter naye alitolewa nje kwa kadi nyekundu kwa kumpiga ngumi mchezaji wa timu ya Mbeya City. Lakini kwenye upande wa mechi ya Yanga na Kagera, Kevin Yondani naye alipata red card kwa kumpiga mtu ngumi. Na mechi ya Azam Mbao vile vile na Azam, Agrey Morris naye alipata nani hiyo kadi nyekundu kwa kosa la kupiga. Huyu ni Agrey Morris ni wa Azam.
Asante kwa kuungana nasi katika Mshike Mshike Viwanjani hii leo. Jina langu ni Fatma Abdallah Chikao. Siku mwema.